Kwa thamani, kwa ratio nzuri, ziliporomoka. Sasa haya matetemeko ya siku za mwisho yanayotabiriwa haya yakija, nani atasalia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamaanisha nini? Tusiache kuwekeza. Kama una mpango wa kujenga, jenga nyumba. Kama una mpango wa kufanya biashara, fanya biashara. Sawa? Yesu akukute unaendelea. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, usizame kwenye mambo ya ulimwengu ukamsahau Mungu. Usimsahau nani? Mungu. Haleluya. Katika hali yoyote ile usimsahau Mungu. Kwenye maisha ya kijamii, mambo mengi ya kijamii yanaendelea, yaendelee, lakini usimsahau Mungu. Yaani Mungu mpe kipaumbele. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Mungu asiwe namba mbili, Mungu awe namba moja katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu hawe nambari 1. Lakini watu wengi wamempa Mungu nambari 3. Tena sio mbili, 3. Yaani Mungu anamkumbuka dakika za mwisho. Haleluya. Ndipo anamkumbuka Mungu. Sasa tukiendelea katika muktadha huo, tunaona mbingu mpya na nchi mpya. Na niliwaambia kwamba hii dunia itakuja kuteketezwa kama karatasi. Na hii dunia ikisha kuwa imeteketezwa, hapa anachotuambia, anatuambia baada ya dunia hii kuteketezwa, anatuambia baada ya kila kitu kuteketezwa, alafu ndiyo ile mbingu mpya inatokea. Yohana aliiona. Bwana asifiwe sana. Na nchi mpya, nchi ambayo ina tamaduni za tofauti na tamaduni hizi za dunia. Maana tamaduni hizi za dunia ni tamaduni za dhambi, mambo ya ushoga, mambo ya ulevi, mambo ya uchawi, ndio yamejaa katika dunia hii. Lakini katika ile dunia hakutakuwepo na uchawi, hakutakuwepo na mashoga, hakutakuwepo na uharibifu wa aina yoyote ile. Hata misiba haitakuwepo kwenye ile mbingu mpya. Vilio havitakuwepo, maombolezo hayatakuwepo. Anasema mwenyewe kwamba kwa kuwa yale mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Alafu nikukumbushe kitu kimoja, wale ambao tutafanikiwa kwenda kule, hautakumbuka haya yaliyomo, haya hutayakumbuka, na kumbukumbu yake haitakuwepo. Mmenielewa vizuri? Haya ambayo tunazama kwenye haya hatutayakumbuka tena. Misiba haitakuwepo, mifadhaiko haitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maumivu maana yake ni magonjwa, hayatakuwepo. Haleluya. Wewe unatamani kukaa kwenye mbingu ipi? Hii ambayo inaendelea na changamoto. Mwingine anasema acha niendelee kukaa tu hapa, lakini yako mazuri zaidi hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona, alafu akauona mji ule mtakatifu wa Yerusalemu. Huo ni mji, hilo ni jiji, sio Yerusalemu hii ya Israeli, lakini itakuwa ni Yerusalemu mmoja anayemkiri Yesu. Utakuwa unashuka kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa, umepambika. Kila kitu kinachokuwepo hapa duniani kina uharibifu. Hakuna kinachodumu. Amen. Lakini ile dhahabu ya mbinguni ni dhahabu safi. Ule mji umejengwa kwa madini. Kuna madini yametajwa pale, hata majina yake, yani hata humu duniani, yani zinazungumzwa tu lugha za kimbingu, sio za kidunia. Sijui za bajaradi, sijui zumaridi, sio zumaridi wa kule, au wanaigiza. Najua au wanaigiza vitu vya mbinguni. Au ni wasanii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umejengwa kwa madini ya tofauti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma kitabu enzi. Akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Unajua hii hata hivi ninavyoongea kuna watu bado hawajaamini. Kuna watu wengine wanafikiri labda naongea hadithi tu. Unaona, lakini yeye anahakikisha. Na inafikiri hata hapa Yohana alikuwa na mashaka. Akamwambia, haya unayoyaona ni amini na kweli. Haleluya. Haya wanayoyahubiri watu wa Mungu, watumishi wa Mungu wanapotuambia habari za mbinguni ni kweli, wala sio uongo. Kwa nini? Hata Yesu mwenyewe alikuja kudhibitisha haya. Yesu aliishi kwenye nchi ya Israeli, alikuwepo duniani, alizunguka kila mahali na watu walimuona, lakini hata vyanzo vya kihistoria vinathibitisha kwamba Yesu alikuwepo. Na mambo yanayotajwa kwenye Biblia, vyanzo vya kihistoria vinaeleza kwamba yapo. Sasa wewe ambao unabaki bila kuamini, unatakiwa uamini kwamba ni kweli, sio historia. Haleluya. Sio nini? Historia. Halafu mwisho akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, na mwanzo na mwisho. Nitampa yeye mwenye kiu chemichemi ya maji ya uzima. Unaona, chemichemi ya maji ya uzima sio maji haya ya pombe, ni maji ya uzima. Yaani unapoyanywa una uwezo wa kuishi milele na milele. Alafu yale maji ni burudani. Unajua hata mbinguni ukunywa bia, kule mbinguni kuna zaidi ya bia. Yaani ukinywa yale maji utaona kiu milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Amen. Sasa tufanye nini tuweze kurithi ufalme wa mbinguni? Ninarudi kwenye lile neno, mnamwamini Mungu, lakini tumwamini nani? Yesu. Alafu Yesu ndiyo njia ya kufika huko. Na ninarudi huko tena. Haleluya. Ninarudi huko kwamba ukisoma katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ule mstari wa 16 ule ndio Biblia nzima, ndio summary ya Bible nzima. Yaani Biblia nzima unaweza kuisummarize katika mstari huo. Yohana sura 3 mstari wa 16. Kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu anawapenda wanadamu. Ulimwengu ni wanadamu. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema hivi. Inasema hivi. Inasema, ngoja nisome pia hiyo Biblia ya Kiingereza. Nitaka kuthibitisha hapo mstari wa 16. Anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema hivi, for so God loved the world. Kuna neno so. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema for God so loved. Yaani maana yake nini? Mungu aliupenda ulimwengu sana. Ndio maana yake. Umenielewa vizuri? Upendo mwingi sana. Kama mtu akikwambia kwa Kiingereza I love you so much, maana yake nakupenda sana. Umeelewa? Sasa kwenye Biblia ya Kiingereza inasema for so God loved, Mungu aliupenda ulimwengu sana. Yaani wewe upendo ulionao ni mdogo, alafu upendo wa Mungu ni mpana sana, kwa sababu Mungu anapenda watu wote. Mungu anapenda makabila yote. Mungu anapenda watu wa aina zote. Upendo wa Mungu tena anawapenda Wale aliwapenda wakiwa wangali wenye dhambi, aliwapenda. Na wewe ndugu yangu uliyeko hapa, Mungu anakupenda. Amen. Mungu anakupenda wewe. Wewe hujui kama Mungu anakupenda. Na inawezekana umepata changamoto, umepata shida, unawaza labda Mungu hakupendi, kumbe Mungu anakupenda. Haleluya. Umenielewa vizuri? Na Mungu kwa kufafanua upendo wake ni pamoja na kutubu dhambi, ni pamoja na toba. Neno la Mungu linasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Toba ni mlango wa kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Ili uingie mbinguni lazima utubu dhambi, lazima uache dhambi. Ukishaacha dhambi unaingia kwenye ufalme wa Mungu, unaingia kwenye mlango wa uzima wa milele.
Amen.
Huwezi kwenda mbinguni na madhambi na maovu na mairizi. Kule mbinguni ni mahali pasafi, ni mchujo. Ili kwenda mbinguni ni mchujo. Lazima ukubali kuyaacha mambo ambayo hutaki kuyaacha ili uweze kufika mbinguni, kwa sababu utamaduni wa mbinguni ni utakatifu. Kule wanaishi watu watakatifu, watu wasio na dhambi, watu wasio na mawaa. Lazima upite kwenye toba uingie mbinguni, sio kwenye dini. Dini haiwezi kupeleka mbinguni peke yake. Lazima umwamini Yesu, utubu, umpokee Yesu, uingie kule mbinguni. Haleluya. Uingie kule kwa Baba. Sasa hapo ndipo utaingia kwenye hayo makao. Haleluya.
Amina.
Ukiwa na kiu utakunywa kwenye maji ya uzima. Haleluya. Kwa hiyo kwa namna hiyo ni kumwamini, ni pamoja na toba. Katika Warumi sura ya 6 mstari wa 23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Zawadi ya dhambi ni nini? Ni kifo na adhabu katika moto wa milele. Zawadi ya Mungu ni uzima wa nini? Ni zawadi. Unajua kwa nini tunasema Mungu alitupenda? Na Yesu anaufafanua, Mungu anaufafanua upendo huo pale anapotoa zawadi. Unajua mara nyingi hata watu mbalimbali wanaopendana, ile siku ya wapendanao wanapeana zawadi, si ndio? Wapendanao. Lakini Mungu ametoa zawadi. Kwanza ametoa zawadi ya wokovu. Pili, ametoa zawadi ya uzima wa milele. Uzima wa milele manake ni maisha ya baraka, maisha yenye neema, maisha yenye raha, maisha yenye furaha ya milele na milele na milele na milele na milele na milele. Yaani huwezi kuisha kuimba. Haleluya. Sasa wewe unapenda haya maisha ambayo yana shida haya? Haya ni ya muda tu. Bwana asifiwe sana. Sasa ndugu zangu wapendwa, unatakiwa tu kumpokea Bwana Yesu. Katika Warumi sura ya 10 mstari wa 9 anasema ukimkisu hanayo maji ya uzima wa milele. Haleluya. Yesu anayo majibu ya maisha yako. Yesu anayo majibu ya changamoto ulizo nazo. Kwa hiyo ukimpokea Yesu ndio kila kitu, na maisha yenye amani ni maisha ambayo unaishi na Yesu hapa duniani. Ukiwa unaishi na Yesu, ndio maana alisema nimeushinda ulimwengu na ninyi mtaushinda. Wataushindaje? Kwa kuwa na Yesu ndani yao. Haleluya.
Amen.
Leo tunaweza kumuona mchungaji Yohana ni kwa sababu ana Yesu. Ndio maana unaona anastahimili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tunatakiwa tu kumpokea Yesu. Katika Marko sura ya 16, naenda kumalizia hapo. Kuamini ukaokoka ukaenda mbinguni, au unachagua kutokuamini ili uende jehanamu. Mungu awabariki sana kwa maneno haya. Basi naomba.